Ni wakina mama wale wazuri wanaompenda Yesu wameenda kaburini kwenda kumuona kwa nia kupaka ule mwili mafuta, lakini wasijue wameshachelewa. Mstari wa 11 unasema hivi, lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi. Wameshaenda pale wakaambiwa na malaika kwamba hayupo hapa, ameshafufuka na kaburi liko wazi wala hayuko mle ndani. Tuko pamoja kanisa, eh? Watumishi wa Mungu tuko pamoja. Tuandamane vizuri, naomba msipotee. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Wakati alipokuwa akilia, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani, mmoja mikononi, miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Upande wa kule kichwani ameketi malaika, upande wa kwenye miguu ilikokuwa ameketi malaika. Ndio anachoeleza. Mstari wa 13. Nao wakamwambia, mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamuona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Hebu tumadhimishe, haleluya. Huyu mama alikuwa na shauku na Yesu. Huyu mama alikuwa na kiu na Yesu. Huyu mama alimtamani Yesu. Angalia, wanaume wengi hawajaenda kaburini, lakini yuko pale. Wanaume wengine kama Petro wameshafika pale, wakaambiwa amefufuka, wakarudi mbio. Yule mama akaambiwa amefufuka, lakini hakubaliani na majibu hayo. Hakubaliani. Anaanza kulia. Anachungulia. Haoni, anaendelea kulia. Anachungulia. Haoni, anaendelea kulia. Ule mwili wa Yesu ni wa ajabu. Ule mwili wa utukufu ule, akiamua humuoni. Akiamua unamuona. Unaona huo mwili ulivyokaa. Sasa akiwa pale, Yesu akamhurumia. Yesu alikuwa naamini alikuwa anataka hata asimuone mpaka malize zoezi lake. Lakini akaangalia ule moyo wa ule mama, ule moyo wa upendo wa kumpenda, huku machozi yanamtoka upendo. Yesu akashindwa kuvumilia. Akajifunua. Yule mama anageuka hivi, Yesu huyu. Haleluya. Lakini Yesu akampiga kidogo chenga, akahakikisha hamtambui. Amemuona lakini hafanyi nini? Hamtambui. Hebu twende kidogo. Akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu, kwa sababu ana mwili mwingine sasa wa utukufu. Mstari wa 15, twende pamoja. Yesu akamwambia, mama, unalilia nini? Haleluya. Kristo ni mzuri. Kristo ni mzuri. Ukimpenda kwa shauku, ukaruhusu hisia zako zigusu na yeye, sio hisia za kwako za kibinadamu, za kwake zikuguse mpaka machozi yanakutoka, hawezi kuvumilia. Hata kama hujajipanga vizuri, hatavumilia, atajitokeza, atasema shida ni nini, niambie. Haleluya. Haleluya, tuko pamoja kanisa la Mungu. Yesu akamwambia, mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Kwa sababu najua ameshampiga chenga, hajamtambua, lakini yuko pale. Sasa naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Angalia upendo. Mwili mkubwa kama wa Yesu Kristo, Myahudi aliyepanda miaka 33 na nusu, ule mwili Mariamu anasema ataubeba peke yake, atauondoa. Uone upendo unavyofanya kazi. Kama angeambiwa huo hapa, maswali mengine, majibu mengine yangefuata, lakini sasa hivi nautaka huo mwili ni uondoe. Angalia hivi hivi nikiuona mimi nabebaje? Uone upendo na shauku. Hebu tumwadhimishe Mungu kwa ajili ya watu wanaompenda. Haleluya. Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Mstari wa 16. Yesu akamwambia Mariam. Kumbuka wakati huo ameongea naye, anamwambia unalilia nini, lakini bado hajamuelewa, hajamfahamu. Anajua kwamba ni mtunza.
Anamwambia nionyeshe tu ulikomweka. Sasa ndio raha ya mili ya utukufu. Anaamua anachokitaka. Akiamua umtambue utamtambua. Akiamua aongee sauti utakayomtambua ni yeye ataongea. Akiamua usimtambue kwa sauti pia ataamua. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe anaangalia mazingira yanaendaje. Yeye akageuka. Na Yesu akamwambia Mariam. Maana yake Yesu akafanya nini? Akamuita. Akamuitaje? Mariam. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania Raboni, yani mwalimu wangu. Yesu akaamua kuwa halisi, akamuita kwa sauti yake ambayo anaifahamu. Akamwambia Mariam. Sauti ile anaijua original ya kwamba ni Yesu, akaitambua. Akamwambia mwalimu wangu, kwa sababu huyo ndo alikuwa mwalimu wake. Haleluya. Raboni. Mstari wa 17. Yesu ameamua kujifunua hivyo sasa. Mstari wa 17, naomba tusome kwa pamoja sasa. Nimeshasoma sehemu nyingi, hebu nyie msome 17. 1 2 3 go. Haleluya, tumwadhimishe kuhani mkuu Yesu Kristo. Yesu asingefichua hii siri, tusingejua kama kuhani mkuu alienda kwanza mbinguni kabla hajarudi. Alienda kwanza mbinguni akafanya kazi ya ukuhani, akarudi tena ndio wakaanza kuwatembelea na kuanza kuongea nao na kuanza kuwahusia mpaka kuja kuagiza kuambia wakahubiri Injili. Alikuwa ameshatoka mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo mstari ni kusoma ninafurahi sana. Anasema Yesu akamwambia usinishike kwa sababu mimi ni kuhani mkuu tayari. Naenda kwenye madhabahu ya mbinguni. Ukinishika nitanajisika, sitaweza kwenda kwenye madhabahu ya mbinguni. Kwa hiyo usinishike, nifanye kwanza kazi ya ukuhani mkuu. Haleluya. Kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Ndio alikuwa anaenda kuonekana machoni pa nani? Pa Baba, akiwa ameshikilia damu yake, sio damu ya mbuzi. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya kanisa la Mungu. Akasema kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu. Haleluya. Natamani tuone kitu. Yesu alikuwa anawaita wale ni wanafunzi wake. Wakakaa karibu naye, akapiga hatua, akawaambia siwaiti tena watumwa, bali ninyi mmekuwa rafiki. Hicho ndio cheo cha mwisho alichoachana nao, akaenda msalabani. Ni rafiki zake. Lakini anafufuka ghafla, anawaambia ninyi ni ndugu zangu. Oh, haleluya. Haleluya. Unajua kwa namna nyingine Yesu anatuita sisi ni ndugu zake. Yaani mahusiano yetu na Yesu yana engo kadha wa kadha. Na engo moja hapa ambayo ni muhimu pia kuijua, anatuita sisi ndugu zake.